Unaweza ukawa umeambiwa habari za Yesu Kristo, alizaliwa Bethlehem, aliendelea huku na huku, akatoka huko, Yusufu akaoteshwa ndoto, akaenda Misri, baadaye Mungu akaongea naye. Yaani ile historia ya Yesu, lakini haijakusaidia katika maisha yako. Unaweza kawa ulielezwa historia labda ya Nabii Isaya, umeelezwa historia labda ya Ibrahim, ni baba wa imani, alikuwa hivi hivi kwa baba yake yule, hivyo umeelezwa, lakini haijaleta matokeo fulani fulani, ama kwa sasa haikusaidii ama haileti matokeo katika jambo ambalo unalihitaji. Sasa leo Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Yesu Kristo amekuja kwako kukuletea suluhisho. Sikiliza, unaposoma hii Zaburi ya 23, neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Sikiliza, siku ya leo, kuanzia sasa, anza kusema hilo neno ndani yako. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na fedha. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na wateja. Bwana ndiye mchungaji wangu, sintafilisika. Bwana ndiye mchungaji wangu. Utakapoendelea kulisema hilo neno katika maisha yako na kulitafakari, litatokea halisi, litatokea halisi. Tafakari na kulisema hilo neno kutoka ndani ya moyo wako, utamuona Kristo Yesu akidhihirika katika hilo neno. Hilo neno litageuka kuwa uhalisia. Hilo neno litatoka kutoka kuwa andiko, litatokea kuwa nguvu ambazo ni halisi, ambazo zinatenda kazi kwa wakati huu huu.